Watu watano wamepoteza maisha na wawili kujeruhiwa baada ya magari mawili, moja ni lori la mafuta na lori aina ya Fuso kugongana uso kwa uso katika eneo la Kwenangu, kijiji cha Mkumbara, wilayani Korogwe, mkoani Tanga. Kutoka Korogwe, Kasim Sonyo anaripoti.
Amesema kuwa ilikuwa majira ya saa 10 alfajiri ambapo mvua ilikuwa inanyesha, aliona gari iliyokuwa inawafuata kwa mbele ikiwa inayumba, huku akihisi kuwa dereva wa gari hiyo ambayo ni Fuso alikuwa amelala, na ndipo ikatokea ajali hiyo ambayo imesababisha dereva wa lori la mafuta na mwanaye kupoteza maisha papo hapo.
Watu wanne wamefariki, watu wawili, dereva na mtoto wake na mama mmoja ambao ni majeruhi.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo wamesema wanalipongeza jeshi la polisi kwa kufika mapema eneo la tukio, huku wananchi wenyewe wakiwa makini na wale wenzao wanaofika kwenye matukio haya kwa nia mbaya, wasilete madhara kama yale yaliyotokea kule Morogoro.
Ni magari yamegongana, basi kucheki, kwa kweli watu walikufa wengi, majeruhi walikuwa wawili.
Kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Tanga Solomon Mwangamilo, ambaye alikuwepo kwenye eneo la ajali, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na amesema majeruhi wamelazwa hospitali ya Magunga iliyopo wilayani Korogwe, lakini pia amewaonya madereva kuwa makini hasa kipindi hiki cha mvua wakiwepo barabarani.
Sababu ya mvua zinanyesha sasa hivi, hizi barabara zinateleza. Basi swala na madereva wengi ambao wanaendesha magari katika barabara hii ni kuwa waangalifu na kuchukua tahadhari ya kutosha, hasa kwa sababu gari inaweza kateleza labda kwa sababu ya hizi mvua zinazonyesha. Yaani wito kwa madereva ambao wanatumia barabara hii.
Kutoka hapa katika eneo la Kwenangu lililopo katika kijiji cha Mkumbara wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.